Maisha haya sio sawa. Nasema tena, maisha haya sio sawa. Tunapata sababu kwa nini Chadema wanatangaza maandamano. Kuna mambo husikilizwi mahakamani, husikilizwi polisi, husikilizwi bungeni na watawala hawakusikilizi. Dawa pekee unapokosa haki kwenye vyombo vinavyotoa haki, dawa pekee ni kuandamana. Hatuna imani tena na watawala, hatuna imani tena na mahakama, hatuna imani tena na bunge. Makonda alipita mahali akasema msiende mahakamani. Yeye mwenyewe alidhulumiwa nyumba, aliipata nyumba baada ya kupata uteuzi wakati mwenezi. Kama mwenezi wa chama cha Mapinduzi tuambie tusiende mahakamani. Kuna mahakama hapo? Nani anaijua mahakama kwa undani? Wao na Makonda. Yeye anaijua, anasema tusiende mahakamani. Kule mahakamani hamna haki. Kama hakuna haki mahakamani, wao uliyepigwa risasi utaenda kushtaki wapi? Waliokupiga risasi ndio washtaki hao. Utaenda mahakama ipi? Ambao Rostam alisema kwamba majaji wanapigiwa simu na kupewa maelekezo. Ndugu zangu, kilichobaki mbele yetu ni kuandamana. Chadema imetangaza tarehe 22 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 tunakwenda kukinukisha. Wametunani, tunakwenda kuwafanyaje? Kuna njia nyingine. Tumeandamana Dar es Salaam kimya. Tukasema jamaa maisha magumu, wao kimya. Miswada sainiwe isipitishwe bungeni, wamepitisha. Sikiliza maoni ya wadau, hawasikilizi. Miaka mingi tumelia juu ya katiba mpya, hakuna. Mabadiliko hakuna. Kero za muungano hakuna. Wao kimya. Njia pekee iliyobaki ni kuandamana. Kwa hiyo nitoe wito wana Kibaha, tarehe 22 tunaingia kwenye wiki ya maandamano. Tutaandamana kudai haki ya bodaboda wetu waliouawa, familia zao zilipofidia.